Okay, hivi Nay, wewe ni msanii unayeimba siasa ama ni msanii unayeimba matatizo ya ndani ya jamii ama ni all the above?
Mimi naimba matatizo ya ndani ya jamii. Mimi naimba maisha ya watu. Huyo ndio Nay wa Mitego. Ukizungumza hivi vitu ambavyo nimekutajia hapa, ndivyo hata mwanasiasa anaishi humo humo. Ndio maana sometimes unaweza ukahisi mimi naimba siasa.
Okay, Nay, issue nyingine tukizama sasa kwenye wimbo wenyewe, kabla sijakuuliza ulikuwa umelenga platform ipi, kwa sababu tuko Tanzania, tupo Africa na sio issue ya media and stuff, tutaliongea hilo, lakini niambie kwa nini umeficha jina ambalo nilitamani kulisikia, kwa sababu ile chorus mzee wangu ni chorus ya ulimwengu.
I wish nihadisie kila kitu, lakini natamani nihadisie kilichotokea. Natamani
Kilichotokea mimi nikijaribu kubuni ni kwamba namfahamu One Six binafsi, huenda ameogopa, I don't know, lakini tell us.
Cha kwanza kabisa nilimuita, ijapokuwa yeye hataki hata kutajwa.
Okay.
Yaani hataki hata kutamkwa kwenye huu wimbo. Na mara ya mwisho akapiga simu akasema, brother, mimi nimeokoka, sijihusishi na masuala ya muziki kabisa kabisa, naomba tafadhali.
Ngoja kwanza, ile chorus ni One Six, lakini kwa kuweka clear.
Kwa kuweka clear, kiukweli hataki kutajwa, tafadhali usiniletee matatizo, sio One Six.
Okay, session ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka akapata kaingiza ile, yani tuambie session ya hii ngoma kwanza ilivyokuwa.
Wakati nafanya hii ngoma kabisa kabisa, nikawa nataka chorus fulani hivi, yani chorus, yani dila la watu na maneno, lakini nani ataimba? Akili yangu mimi nakumbuka tulikuwa na timu yangu Studio Press Nation. Kuna mtu sikumbuki ni nani akamtaja One Six, usimweke lakini
Sawa.
akafanya alichokifanya.
Kwa hiyo maneno ulimwandikia wewe?
Tulishare, tulikuwa watu wengi sana.
Okay. Sasa anaogopa nini kama maneno kaandika Nay? Si anasema tu jamani mimi ni mwimbaji tu. Mjumbe wa Huawei.
Yaani vyote unavyoviongea mimi nishavizungumza vyote, nadhani hakuelewa kabisa, maana nimepigiwa mpaka na ndugu zake wa karibu, familia, washikaji, wasanii anaojuana nao wote wamenipigia, bwana anaomba ufanye hivi. Short ni kwamba yeye alikuwa anataka itolewe kabisa chorus yake, hataki kabisa awepo kwenye wimbo.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. So ili soko la huu wimbo ni nini Nay? Unaiona media ikisupport hili? Let's be real.
For real kabisa, moja ya kitu ambacho nitashangazwa, nitaendelea kushangazwa na nafikiri nitazungumza. Mimi sio mtu wa kupindisha pindisha vitu.
Sure.
Nitazungumza kupitia social media zangu na popote pale ninapoweza kuzungumza nitazungumza. Nzuri zaidi, jana tumeona moja kati ya vitu ambavyo nimeviimba vimerekebishwa.
Kipi hicho?
Tozo imepunguzwa kwa 30%.
Tozo. Sema tozo ilikuwa kwenye nani, kwenye mchakato Nay.
Hata kama ilikuwa kwenye mchakato, mimi naamini kwamba hamasa na ukubwa wa mapokeo ya wimbo imeleta ramsha ramsha ya hivi vitu kuletwa haraka sana, kitu ambacho nitaendelea kukishangaa kama kuna media itakuwa haipigi huu wimbo.
Utatoa tamko.
Nitatoa tamko kuhusu media za kibongo. Huu ni wimbo wa wananchi brother.
Lakini Nay, let's be real. Kuna vitu ambavyo kwa mfano umeibua issue ya katiba mpya na tunaangalia ukasema specific kwamba wananchi ndo wanahitaji katiba mpya, but kuna argument ambayo unaweza ukaiona na tunaweza ukaonyeshwa mifano kwamba tunaenda kwenye comment za Instagram, kuna baadhi ya wananchi wanadisi hao wanaodai katiba mpya. Kwa hiyo kuna watu wanaodai katiba mpya, kuna watu ambao hawaoni kama ni kipaumbele, na mama alishasema kwa nini sio kipaumbele. So umeleta hoja kama hiyo kwenye wimbo ambayo somehow kuna argument inaweza ikatokea, watu wakakaa pande mbili na wakapatikana wapinzani wengi tu.
Unaijua rasimu ya Warioba?
Naifahamu, lakini mchakato ambao unadaiwa
Sasa kwa nini useme sio hitaji la wananchi? Na hiyo wala sio argument.
no, yani Nay, kuna tofauti ya, nazungumzia argument ya aina hii Nay, kwamba kuna watu ambao sababu issue ya katiba mpya hakuna upande unaokataa katiba mpya, ila ije lini?
Kusema neno katiba mpya ndio litafanya media isipige. Sasa tatizo ni nini mimi nikizungumza kuhusu katiba?
No, ndio hivyo sana kuja ije lini? Sasa hivi wanasiasa wa upande wa pinzani baada ya kuingia mama walianza na hii ni kama ajenda kwamba ije sasa hivi, ni now, lakini mama yeye anasema sio sasa hivi. So argument iliyopo katiba mpya sio kwamba tunaihitaji au hatuhitaji, ni argument ya lini tunaihitaji. Upande wa serikali unasema bado tuna mambo mengi ya kufanya, upande wa mwingine unasema kwamba no, sasa hivi ndo tunahitaji.
Sasa hii wewe mwenyewe unaona unapoizungumza.
You see?
So mimi kwenye wimbo sina kosa. Mimi sijamwambia fulani fanya kitu fulani, lakini hili ni hitaji la watu. Hitaji la watu sio wanapohitaji kiongozi.
Kwa hiyo sio lini. Kwa hiyo hata ikija mwaka ujao, miaka 5 ijao fresh, lakini unahitaji.
Wherever katiba Umeelewa?
Yeah.
Alafu nilipoizungumza mimi ni msanii, mimi sio mwanasiasa. Watu wa media mnafeli wapi? Eh? Nini tatizo? Guys, mimi ni artist, mimi sio politician bro.
Na mimi ni mmoja wa watu ambao naamini kwenye mawazo huru Nay, lakini naangalia pia argument ya upande wa pili, labda wanaona kama hayo ni matamko ambayo bado yapo katikati ya mjadala mzito ambayo yanatajwa na msanii na sio mwanasiasa anayasema, sababu wanasiasa Eh?
Mimi ni mwananchi pia. Mimi ni mwananchi lakini.
Lakini hapo wewe ni msanii tayari.
Ni msanii pia, kwani msanii sio mwananchi?
Kwa sababu unajua ukishakuwa msanii, wewe Nay ni maarufu, kuna watu wanakupenda, unaweza ukaongea jambo ambalo hata halipo sahihi, lakini wewe una ushawishi ule, yani kuna mtu anampenda Baba Yaga, atakachosema ndio chenyewe. You know what I'm saying? Kwa hiyo sometimes watu wanaangalia kwa nini platform ya sanaa ndio itumike kupitisha mambo ya kisiasa.
No, hatutakii kuwa hivyo, lakini kwa sababu nikwambie kitu, mimi nimezungumza kitu ambacho watu wanataka kusikia.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Yaani nimejaribu kutumia akili na kubalance kila kitu. Yaani hii nyimbo sio ya siasa. Pia tu nyinyi mkiwa kama media mnarudi tu kwamba huyu ni msanii sio mwanasiasa. Unaweza ukaweka hisia zako kwamba sijui amefanya nini, sijui amefanya nini, lakini hebu angalia ninachokizungumza.